AM Online TV.
Hamjakosea, mmefanya jambo zuri. Kiongozi lazima awe mwadilifu, kiongozi awe mbunifu. Mmepata kiongozi mbunifu. Mimi leo nimetembea maeneo mengi sana, yako maeneo machache ambayo wako viongozi wamekuwa mbunifu na wameweza kufufua miradi ama kubuni miradi mbalimbali. Sasa leo nimeona mradi pale wa ujenzi, mradi ule mzuri umejengwa kwa kiwango, tofali zake zile unaweza kujengea ghorofa hata 5. Lakini baadaye nikapata siri kwamba mwenyekiti wenu injinia, kwa sababu ile jengo hata kwa mbali unaliona limejengwa kwa viwango, sio babaishaji. Tunatembea sisi nchi nzima, yako maeneo majengo yanajengwa, lakini majengo yanajengwa kwa kiwango hafifu sana, hayana viwango. Tunajenga ili mradi kwamba tujenge, tuoneshe kama tumejenga, tuwafurahishe watu. Hapana, nyinyi mmejenga kwa dhati, kwa maana mmejenga kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, mmejenga kwa maslahi ya mapana kwa ajili ya jumuiya yenu. Majengo haya, jengo ambalo mmelijenga, mimi naamini litadumu kwa muda mrefu.
Tumeanzisha ujenzi wa ofisi na ujenzi wa ukumbi, ukumbi ambao utakuwa ni ukumbi wa kisasa utakaochukua watu takriban 800 kwa wakati mmoja. Ukumbi ule ukikamilika, mheshimiwa, utaweza kutuingizia sisi kipato kama jumuiya ya wazazi ya wilaya ya Mfenesini, na tutaweza kuendesha shughuli zetu za kisiasa na za kijamii kupitia ule ukumbi wa jumuiya ya wazazi. Sambamba na hilo, ujenzi wa ofisi nao kama ulivyoiona wakati tumekukaguza katika lile jengo, hatua iliyofikia sasa ni ile ukiigawa kwa asilimia, tunaweza tukasema tuko kama kwenye asilimia 25. Ingawa bado tunakwenda kwa kusuasua, kwa sababu nguvu za ujenzi ule ni ndogo. Nguvu zinategemea wajumbe wa kamati ya utekelezaji na wajumbe wa baraza.
AM Online TV.